Elias Barnabas.
What's up?
Wewe ni kati ya wasanii ambao wametoa albamu zao mwishoni kabisa mwa mwaka na ulisimamiwa na Boomplay. Ilikuwaje kuwaje mpaka Boomplay wakakuamini na kufanya kitu kama hicho?
You know, my music is noise already. My music is medicine. Kwa hiyo hakuna sababu ya Boomplay walimuonaje Barnaba kwa sababu wao ni watu wa platform. They're selling the good music and I have the good music. Kwa hiyo nina muziki mzuri, kama sema platform kuuza muziki lazima ni participate. Lakini kama artist ambaye ninaangalia reference ya kuendelea kuuza muziki wangu, ni vitu vya kawaida kwa participate na watu kama hao, platform kama hizi.
Albamu yako imekuwa ni albamu ambayo inaongelewa mtaani kwa sababu inatibu akili na naweza kusema inaondoa stress. Wewe umeipokeaje?
Ni kitu kizuri and that's my target. Ndio maana kwamba my music is medicine. If you got a problem on your mindset when you listen to my music, you're gonna be fine and 100%. Kwa ndio maana tunasema Refresh Mind album, Food for the Brain, is more just an album. Kwa hiyo ukisikiza album ya Barnaba, kama una stress zitaondoka, kama una mawazo utaondoka, kwa sababu it's more just an album. Mental health, giving back to the community, lakini pia itakurefresh. You go back to the mood.
Barnaba anajua mziki lakini hajatoboa. Hii kauli wanaiongea sana mtaani.
Wacha endelee kuamini ambao sijatoboa. Unajua umlazimishi mtu. Labda nikikuuliza swali, mtu aliyetoboa yukoje?
Kwa sababu kibongobongo anaamini mtu mwenye mandinga, mwenye manini ndio ametoboa.
Mimi na kila kitu, na magari na nyumba na kila kitu ninacho.
Sawa, lakini
Sasa nitoboeje?
labda uishi maisha ya mtandao kama wanavyotaka wao.
Sidhani kama hiyo ni kitu is very important kwangu. Nonsense speech. If you live in your life as in yourself, control yourself. Don't show some people what you got. Mimi nimeanza kuimba na miaka 17 mzee. Kwa hiyo I have so many things, nimefanya vitu vingi. I think it is not a good time ya kwanza kuonesha tu naichi na magari na manye. Hivyo vitu ambavyo kila mtu hata watu wanavyo. Kuna watu hata waimbi muziki na wanavyo.
Njia Panda ni ngoma ambayo ilikuwa na uhalisia ndani yake.
Ni kweli. Ni kweli. Watu wengi wanaacha kwenye mahusiano njia panda. Mahusiano hayafiki kwenye dreaming na mipango ambayo wamepanga. And that's it, niliimba njia panda. Lakini pia one of the song ambayo ndio ilimuactive Barnaba yani.
Na Pipi ampotea kwa sababu na wewe ndio mtu ambaye ulifanya naye Pipi akajulikana. Hatuna kwenye albamu yako umetoa Pipi hujamuona.
Sio lazima kila album Pipi aonekane.
Lakini ni mtu ambaye ampotea saizi hatumuona, hatumsikii kabisa.
Hajapotea Pipi. Wewe ndio kumsikia mtu ndio kupotea. Wewe hujasikia wasanii wangapi umeanza kuwajua tangu hujaanza kuwahoji wasanii?
Kwa sababu lakini pia wengi wanafanya.
Wewe tangu hujaanza kuwezea media ushawasikia wasanii wangapi huko ma legend?
Nimekuuliza kwa sababu wewe ulifanya collab na
Wewe ushaanza kuwasikia wasanii wangapi kabla hujaanza kushika kipaza?
wasanii wengi.
Wengi. Je, unaona wote?
Hapa sio tunaona
Kwa hiyo sio kupotea, kuna watu na mipango yao. Huwezi kuimba milele. Wewe huwezi kushika kipaza kumhoji Barnaba milele. Una target zako upate hela, ucontrol yourself. You need to enjoy your family, si ndio? Yeah, kila kitu kina tamati. Hata president sana anaongoza miaka 10, anaacha aenda kupumua na staff. Yeah, maisha yana kikomo kwenye utafutaji. Alafu kuna starehe isiyo na kikomo.
Barnaba anaishi maisha ya kawaida sana.
Ni vizuri, you don't need to showing them. Kuishi normal life it's better sana kuliko kuishi high life. Kwa sababu unajua mwisho wa high, mwisho wa vup ni vup. Kwa it's better you can be normal. Ukiwa normal haueleweki uko high uko normal.
Nini kipo nyuma ya High Table Sound?
Good music always. Muziki mzuri. Yeah.
Anyway, tupo kwenye siku ambazo tuna msiba mkubwa, anazungumzia Mwingereza.
Yeah, Dr.
Wewe ndio ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuposti kwenye mitandao, nazungumzia kwenye social networks zako. Taarifa uliipataje?
Mtoto wa Mwingereza ndo alinipigia. Mimi na Mwingereza mimi namuita baba, alikuwa ni mwanangu. Na ukiangalia some of the post 2 weeks nyuma kwenye launch yangu mimi nilikuwa na mzee Mwingereza. Alafu 1 week kutoka leo nilikuwa tena na Mwingereza kwenye uzinduzi wa tuzo za dhahabu. 3 days kufika jana kifo chake nilikuwa naye pia.
Pokea taarifa hizo ukiwa
Vibaya. Vibaya. Nilikuwa kwenye show, yes, nilikuwa Singida jana. Nimekuja leo kwa sababu ya shama. Mimi I was in Singida na nilikuwa ndo najiandaa niende kwenye show. Nimeita chakula nile kwa sikuweza kula chakula. Niliperform lakini kwa kulipa deni la wananchi walionilipa, lakini it is too bad. Hata leo nilikuwa na expect kwamba show inaweza ikaahirishwa. Nili expect hicho kitu. Lakini najua kwa sababu tamasha limekuwa kubwa na siku imefika kubwa. Lakini tunalitumia tamasha leo, ndio maana naona pia serikali inatumia tamasha hili kama sema kumwenzi pia. Yeah. Ni msiba mkubwa.
Umesema kwamba marehemu Mwingereza ni baba yako ambaye ndio mlezi. Hebu unaweza kutuambia ni jambo gani unalolikumbuka kutoka kwake?
Mwingereza ni zaidi ya kiongozi. Ulikuwa ndio kiongozi pekee wa BASATA, ukiwa ukimpigia simu moja anapokea kama mshikaji wa kawaida.
Mnaongea jambo mnamaliza, unamuita kwenye uzinduzi anafika na, yani ni mtu pekee alikuwa rahisi kumfikia. Sijui nani atakuja, sijajua. I don't know, ila ni zaidi. Alafu amepiga kazi. Mwingereza amepiga kazi. Kwa watu wanamfahamu Mwingereza, amekaa muda mrefu BASATA, amepiga mzigo, amepiga kazi baba.
Kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakashika ile nafasi. Ni yupi ambaye unaweza kumsuggest wewe kama wewe?
Siwezi kusuggest kwa sababu mimi sio mtu mbobevu sana kwenye haya mambo. Ila ninachotamani apatikane kiongozi mwenye kutenda haki, msikivu kama ule mzee. Ule mzee alikuwa anasikia, anapokea hata kichaa anamsikiliza.
Sawa.
Tukirudi kwenye swala lililokuwakutanisha nyinyi hapa leo, unaizungumziaje Wizara ya Habari?
Inajitahidi. Congratulations to the government and Mr. President. Congratulations kwa Wizara ya Habari, Dr. Hassan Abbas, Innocent Bash, BASATA bodi nzima, COSOTA. Hatukuwahi kuwa na hivi vitu. Tumepewa VIP table nzuri, ground nzuri, treatment nzuri na tumelipwa vizuri for the first time. Na ni festival ya wasanii kwa serikali. Congratulations to the government. Asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Binafsi I'm really happy to be one of them, lakini pia nadhani serikali imetufikiria na inatufikiria kwa jicho la tatu.
Sawa, tumalizie na album yetu ambayo tumemaliza nayo mwaka na I hope ndio tutafungua nayo 2021.
Okay.
Neno moja kwa wale ambao wanamjua Barnabas kama Barnabas.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu for everything what I did and I believe in Jesus. Naamini katika Mungu, lakini let's meet next year. Tunaenda kubadilisha game. Kwa hiyo sio kupotea, kuna watu na mipango yao. Huwezi kuimba milele. Wewe huwezi kushika hiki kipaza kumhoji Barnaba milele. Una target zako upate hela, ucontrol yourself. You need to enjoy your family, si ndio? Yeah, kila kitu kina tamati. Hata president sana anaongoza miaka 10, anaacha aenda kupumua na staff. Yeah, maisha yana kikomo kwenye utafutaji. Alafu kuna starehe isiyo na kikomo.
Barnaba anaishi maisha ya kawaida sana.
Ni vizuri, you don't need to showing them. Kuishi normal life it's better sana kuliko kuishi high life. Kwa sababu unajua mwisho wa high, mwisho wa vup ni vup. Kwa it's better you can be normal. Ukiwa normal haueleweki uko high uko normal.
Nini kipo nyuma ya High Table Sound?
Good music always. Muziki mzuri. Yeah.
Anyway, tupo kwenye siku ambazo tuna msiba mkubwa, anazungumzia Mwingereza. Wewe ndio ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuposti kwenye mitandao, nazungumzia kwenye social networks zako. Taarifa uliipataje?
Mtoto wa Mwingereza ndo alinipigia. Mimi na Mwingereza mimi namuita baba, alikuwa ananiita mwanangu. Na ukiangalia some of the post 2 weeks nyuma kwenye launch yangu mimi nilikuwa na mzee Mwingereza. Alafu 1 week kutoka leo nilikuwa tena na Mwingereza kwenye uzinduzi wa tuzo za dhahabu. 3 days kufika jana kifo chake nilikuwa naye pia.
Pokea taarifa hizo ukiwa
Vibaya. Yeah.
Thank you, Barnabas.